Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Neno likasema Mungu angekuwa upande wetu, mitego ya adui ingetunasa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mbinu za adui zingefaulu.
Yes.
Wengine wetu ungekuwa tumeshakufa.
Ndio.
Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa upande wetu, alitushindania.
Ndio.
Maanake Mungu alikuwa upande wetu, alitupa wokovu wake na akatupa amani yake.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
So siku ya leo tunapoendelea katika ibada, ni vizuri ukapata kuwa na wakati wa kumwambia Bwana asante, ukapata kuwa na wakati wa kumwambia Bwana ametukuka kuliko viumbe vyote.
Yes. Ndio.
Yeye ametukuka kuliko mbingu, hata kuliko dunia na wakaa katika dunia.
Yes.
Maanake mwanadamu angeweza, lakini Mungu aliyetuita katika utukufu wake, yeye alituwezesha kusikia na kuona utukufu wa Yesu Kristo uliokuja kwa ajili ya kutuokoa katika dhambi na katika makosa, na useme amen.
Ndio. Yes.
Na ndiposa anasema mwanzo kulikuweko neno, na ile neno alikuwa ni kwa Mungu, na ile neno alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Amen. Ndio.
Hakuna chochote kilifanyika pasipo kuweko ile neno. Haleluya.
Amen.
Neno ikatamkwa, dunia ikafanyika.
Yes.
Akatamka neno, uponyaji ukapatikana.
Ndio.
Akatamka neno, wokovu ukapatikana.
Ndio.
Yeye akatamka neno moja, na watu walikuwa katika giza wakaona mwangaza, wakaona nuru ikawaangazia.
Yes.
Maanake yeye mwenyewe alisema ama alitamka. Hivyo anapoenda kutamka siku ya leo, nuru inaenda kuangaza katika maisha yako. Na wakati nuru inapoenda kuangaza, your life will never be the same again, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen. Kwa hiyo karibu sana katika ibada siku ya leo, ukaweze kujihisi mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu nakupenda.
Amen. Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nikumbuke.
Bwana Yesu nikumbuke.
Naomba neema mpya.
Naomba neema mpya.
Naomba kibali kipya.
Naomba kibali kipya.
Naomba mamlaka mapya.
Naomba mamlaka mapya.
Na ukanilinde.
Na ukanilinde.
Na ukanibariki.
Na ukanibariki.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kama Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli aseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipokuwa juu yetu, papo hapo maji yangalitukaribisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Papo hapo maji yafurikayo yangalipita juu yetu. Na ihimidiwe Bwana aliyetuokoa kuwa mawindo wa meno yao. Haleluya.
Amen.
Wakati Ibilisi alipokuwa ameinuka ili akashambulie maisha yako, ili akaweze kushambulia nyumba lako, ili akaweze kushambulia watoto wako.
Yes. Ndio. Yes.
Wakati Shetani aliinuka akashambulia kazi ya mikono yako, naye Bwana mahali pale akasimama kwa upande wako.
Ndio. Yes.
Na wakati Mungu aliposimama upande wako, naye shetani akaanguka, naye shetani akashindwa, shetani akachanganyikiwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndipo maisha yako yakaokolewa, maisha yako yakaokolewa.
Ndio. Yes.
Ndipo maisha yako mahali pale ikawa na utukufu wa Bwana, na ule utukufu ukang'aa katikati ya giza, na ile giza mahali pale ikatoweka.
Ndio. Yes. Ndio.
Wanadamu wakabaki wakiwa huru, wanadamu wakabaki wakiwa na neno la kumtukuza Bwana, wakabaki wakiwa na neno la kumuinua Jehova, wanadamu wakabaki wakiwa na neno ya kusema ni asante, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Katika ibada ya siku ya leo, tunapoenda kuomba katika madhabahu ya siku ya leo, naomba Bwana akapata kusimama kwa upande wako, manake wakati Jehova anaposimama upande wako, shetani anaenda kuwa chini ya miguu yako, shetani anaenda kuchanganyikiwa, shetani lazima ataachilia maisha yako, shetani lazima ataachilia na maana yako.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Manake Mungu wetu ni Mungu aliye mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Na ndiposa mahali pale chini akasema, Daudi akainua macho yake milimani, akatazama milimani atoe msaada wake, lakini milima haikuweza kuachilia msaada.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Lakini wakati Daudi alipokimbilia kwa Bwana, Bwana akaachilia msaada wa kweli katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Na ni kwa kuwa siku ya leo umekimbilia katika nyumba la Bwana, naomba Yehova akaachilie msaada wake, ni kwa ajili ya nyumba lako, ni kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kazi ya mikono yako, kwa ajili ya watoto wako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana akapata kuachilia msaada ambao ni msaada wa kweli katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Yes.
Daudi akasema mahali pale, licha ya kuwa yule adui alikuwa ameshatega mitego ili akapata kunasa maisha yako, ili akanasa maisha yangu, ili akanasa baraka zangu, kwa jina La Yesu Kristo, ile mitego ikakatika ikawa na njia kuniachilia katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Siku ya leo tukaenda kuomba, kila mitego walikuwa wamekutegea, kila mitego ilikuwa imekunasa ikapate kuvunjika vunjika, ikapate kuachilia maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Anasema nafsi yangu imeokoa kama ndege katika mtego wa uwindaji, mtego umevunjika vunjika.
Yes. Ndio. Yes.
Nasi tumeokoka katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Ambia mwenzako mitego imevunjika vunjika.
Mitego imevunjika vunjika.
Ambia mwenzako mitego imevunjika vunjika, nasi tumeokoka kwa jina la Yesu Kristo.
Mitego imevunjika vunjika. Nasi tumeokoka kwa jina la Yesu Kristo.
Ambia mwenzako umeokolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Umeokolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Licha ya kuwa mitego ilikuwa ni mingi waliokuwa wamekutegea, kwa jina la Yesu Kristo, ile mitego ya kuachilia, ile mitego ya kuondokea, ukabaki ukiwa huru katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ambia mwenzako kuanzia siku ya leo, ambia mwenzako kuanzia siku ya leo, hauko chini ya dhambi tena, hauko chini ya laana tena, hauko chini ya masumbuko tena.
Kuanzia siku ya leo. Kuanzia siku ya leo. Hauko chini ya dhambi tena. Hauko chini ya laana tena. Hauko chini ya masumbuko tena.
Mwambie you are free kwa jina la Yesu Kristo.
You are free. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yaani akatuokoa kwa mitego ya adui, yaani akatuokoa kwa mitego ya muwindaji, vile anavyowinda ndege.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Yaani kuna mchawi usiku na mchana wanga anakutafuta ili akapate kuharibu maisha yako, lakini maana yake Jehova alikuwa kwa upande wako, mitego yake ikavunjika vunjika katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Nia zake zikavunjika vunjika kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Kamba zake zikavunjika vunjika katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Wewe ukatokea mahali pale ukiwa huru, ukiwa na uzima, ukiwa na nguvu za kutangaza neno la Bwana.
Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
So tukiomba siku ya leo, kila mitego walikuwa wamekutegea inaenda kuvunjika vunjika.
Yes.
Ambia mwenzako mitego yao inavunjika vunjika.
Mitego yao inavunjika vunjika.
Ambia mwenzako mitego yao inavunjika vunjika.
Mitego yao inavunjika vunjika.
Waliokuwa na kuinda usiku, waliokuinda mchana, hiyo mitego walikuwa na kutegea inaenda kuvunjika vunjika, ikaachilie miguu yako, ikaachilie mikono yako, ikaachilie mawazo yako, ikaachilie watoto wako, ikaachilie mume wako katika jina la Yesu Kristo.
Waliokuwa wanakuinda usiku, waliokuinda mchana. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. You know, kuna watu waliwekewa mitego.
Amen. Yes.
Mitego. Nilikwambia juzi kuna magereza.
Yes.
Watu walitiwa wasije wakafaulu.
Ndio.
Watu walifungiwa wasije wakamwona Mungu.
Yes.
Watu walifungiwa wasije wakaendelea katika maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Lakini wakati aliposhuka ile magereza ikavunjika na wale wateule wakaachwa wakiwa huru.
Yes. Ndio. Amen.
Wale wateule wakafunguliwa.
Yes.
Wale wateule wakatukuza jina la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo anasema kuna watu wamefungwa katika vifungo za magonjwa, katika matego ya usherati, katika mitego ya ukahaba, katika mitego ya ulevi, katika mitego ya anasa.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yule mtu mahali pale hawezi kuendelea.
Ndio.
Siku ya leo anasema manake Jehova yuko upande wetu.
Yes.
Hiyo mitego inaenda kuvunjika vunjika katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ambia mwenzako hiyo mitego inavunjika vunjika katika jina la Yesu Kristo, na unaenda kubaki ukiwa huru in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Hiyo mitego inavunjika vunjika katika jina la Yesu. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Ambia mwenzako hautakuwa chini ya dhambi tena.
Hautakuwa chini ya dhambi tena.
Hiyo dhambi inaenda kuondokea, ukabaki ukiwa huru katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo dhambi inaenda kukuondokea. Ukibaki ukiwa huru katika jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Sasa anasema katika Yohana wa kwanza, nikituingia katika maombi, kifungu cha kwanza mstari wa 5 katika kitabu cha Yohana wa kwanza kifungu cha kwanza mstari wa 5 pale. Kuna vile neno la Bwana linavyozungumza katika ibada ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Neno linazungumza kuhusu Yesu Kristo aliyetumwa katika ulimwengu kwa ajili ya maisha yetu tulipokuwa tumepotea katika dhambi ama katika giza. Hallelujah. When we went astray, wakati tulipokuwa katika mateka wa dhambi, we were the captives of sin.
Yesu naye Mungu akapenda ulimwengu akatoa mwanawe pekee. Leo nikasema wakati Yesu aliposhuka ulimwenguni akiwa mwana wa Mungu akashuka kama akiwa katika anga ya nuru.
Yes.
Haleluya. Na wakati aliposhuka katika anga ya nuru akawa na hali ya kuangaza.
Amen.
Na wakati Yesu alipoangaza, the Bible says kila giza iliyokuwa imefunga mwanadamu ikawa na hali ya kutoweka, ikaachilia mwanadamu na mwanadamu akatembea katika nuru.
Yes. Yes.
Haleluya. Na ile giza haikuwa na uwezo tena juu ya maisha ya mwanadamu.
Amen. Yes.
Yeyote aliyekubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake, dhambi hainanga uwezo katika maisha yake, mauti hainanga uwezo katika maisha yake, laana hazina uwezo juu ya maisha yake, mahangaiko haina uwezo juu ya maisha yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maanake amekwisha kupita kuzimu na makaburi, amekwisha kupita kifo na akaingia katika uzima wa milele.
Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Na useme amen.
Amen.
Maana inasema, na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie Mungu ni nuru na ndani yake hamna giza.
Mungu ni nuru na ndani yake hamna giza.
Ambia mwenzako Mungu ni nuru na ndani yake hamna giza hata kidogo, kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu ni nuru na ndani yake hamna giza hata kidogo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ambia mwenzako ndani ya Mungu hakuna giza.
Ndani ya Mungu hakuna giza.
Mwambie kuna nuru inayowaka usiku na mchana.
Kuna nuru inayowaka usiku na mchana.
Kwa hivyo hakuna siku utatembea katika giza wakati uko katika anga moja na Mungu wako.
Yes. Yes.
Maanake Mungu tuliyempokea, tulipokea Mungu wa kweli ambaye aliumba mbingu na akaumba dunia.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Mwenye mamlaka yote mbinguni na hata duniani, yeye ndiye akaye ndani yetu.
Yes.
Kwa hivyo akasema these are the good news tulizopokea kutoka kwa Yesu Kristo, na zile habari njema ndizo habari tunazohubiria wateule wa Bwana.
Ndio. Yes. Yes.
Haleluya. Na hizi habari zinasema Mungu ni nuru na ndani yake hamna giza yoyote.
Amen. Yes.
Kwa hivyo anayemkubali Mungu katika maisha yake, ndani yake kuna kuanga na nuru, na ile giza wanga inatoweka.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Giza nilikwambia ni chochote kinachopingana na kufaulu kwako, chochote kinachopingana na kuishi kwako, chochote kinachopingana na kuendelea maisha yako, chochote kinachopingana na huduma iliyo ndani yako, chochote kinachopingana na watoto wako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hicho ndicho kinaitangwa giza.
Yes.
Maanake Shetani mahali pale alikuwa ni malaika kule mbinguni, na alikuwa ni malaika wa praise and worship.
Ndio.
He was the praise and worship team leader.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati alipoanza kupingana na Mungu, akaanza kupingana na mbingu, akaanza manunguniko kule mbinguni, Mikaeli akamwambia mahali pale hakuna nafasi yake, hivyo akamkamata akamfunga na akamtupa huko duniani.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Na alipotupwa duniani akaja kama malaika, akijamaanisha malaika wa nuru, lakini akawa ni malaika wa giza.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Maanake nuru haikuwemo ndani yake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasema tukishapokea hizi habari, anasema tukisema ya kwamba tunashirikiana naye huku tukienenda katika giza, tunasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli, bali tukienenda katika nuru kama yeye alivyo katika nuru, tunashikiana na sisi kwa sisi kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Tunaposema tuko katika Kristo, lakini bado tunatenda dhambi, bado tunaenda katika njia zilizo kando na Mungu, tunajidanganya na tunamdanganya yeye aliyetuita tuingie katika utukufu wake wa milele ambaye ni Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hivyo aliyeitwa katika nuru atembei katika giza, anatembea katika ile nuru, na ile nuru inamwangaza, anatembea akiwa anajiona.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nikakwambia wakati mwingine we proclaim and we say we are saved, but still we are in sin.
Yes. Ndio.
You can't be saved at the same time you are operating in sin.
Ndio.
Those are two different things. Giza na mwangaza hazina uhusiano.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Katika Yohana 1 mstari wa 3. Katika Yohana 1 mstari wa 3 nasema, ndani yake ndimo ulimokuwa ule uzima, na ule uzima ukawa ni nuru ya watu, na ile nuru yang'aa gizani, na ile giza alikuliweza ile nuru. Kwa hivyo wakati nuru iliposhuka ndani ya mwanadamu, giza ilitoweka, naye nuru ikawa inaangaza Ndani ya maisha ya mwanadamu.
Yes. Ndio.
Na Yohana katika Paulo akiwaandikia Korintho 5 mstari wa 17 ikasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, yale ya kale yamekwisha ondoka, mapya imetiwa ndani yake.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Somebody who is in Jesus Christ, ndani mwake hamna dhambi, hamna hila yoyote.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yesu alipoona yule anaitwa alikuwa Filipo na Nathanieli, akamwambia Nathanieli, wewe ni Mwisraeli kweli kweli, maanake ndani yako hamna ila yoyote.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa na makusudio ya kufanya na kutumika katika ufalme wake Mwenyezi Mungu, lakini Shetani alikuwa amemzuia asije akafanya kazi ya Mungu vile Mungu anavyohitaji kapate kufanyika.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya. Kuna watu wanahitaji kufanya kazi ya Mungu lakini shetani amewazuia.
Amen. Yes.
Bado ni wafungwa wa ibilisi, bado ni wafungwa wa dhambi, bado ni wafungwa wa kifo na mauti.
Ndio. Yes.
They can't prosper in anything they are doing in their lives.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Na ndiposa Zaburi ametuambia Mungu akiwa upande wetu, hiyo mitego lazima itakatika katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nuru yang'aa gizani na inapasua ile giza, giza inaondoka, nuru inaangaza.
Yes.
Watu wanaanza kutembea katika nuru ya Kristo.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
So if this light is shining upon your life, you can't have sin in your life.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kuwa kwa Mungu na ukuwe kwa shetani.
Yes.
Huwezi kuwa mahali pale wa kanisa na ukuwe kwa mganga.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Those are two different things. If you are in the church, you are in the church. If you are in the kwa mganga, you are in the kwa mganga.
Yes.
If you are sinning, you are sinning. You are not proclaiming your righteousness.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mstari unasema hivi, tukisema kwamba hatuna dhambi, hapo juu inasema hivi, na sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi zetu zote. Tukisema kwamba tuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kututakasa kwa udhalimu na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatutendi dhambi, tunamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake alimo ndani yetu. Na useme Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Bwana Yesu asikie na atusaidie.
Na useme amen, na useme amen.
Amen. Amen.
Nataka nimalizie na kifungu cha tatu, kifungu cha 4 mahali pale mstari wa 4. Namalizia tu mahali pale mstari wa 4, wa 5, wa 6.
Aliye ndani yako ni mkubwa
Ni mkubwa kuliko aliye kinyume na wewe.
kuliko aliye kinyume na wewe.
Haleluya.
Amen.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko hiyo dhambi inakusumbua.
Yes.
Aliye ndani yako ni mkuu kuliko hiyo dhambi inakutesa.
Ndio.
Aliye ndani yako ni mkubwa kuliko hiyo laana inakalia maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So akiwa ndani yako, maanake ametuambia nyinyi watoto wadogo mmekwisha kutokana kwa Mungu.
Yes. Yes.
Tumekwisha?
Kutokana na Mungu.
Tumetoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
When you are being saved, you are being born in Christ, not the born of your mother.
Yes.
When your mother gave birth to you, you were the daughter to your mother. But when you come to church and you are being preached the good news and you accept the good news and you are baptized, you are being born of the Spirit and become the son of God.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa anasema tumetokana kwa Mungu sisi watoto wadogo.
Yes.
Kwa nini ametuita watoto wadogo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Why is Jesus Christ calling us as small children? Katika ule ufalme wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inasema manake mwana hushuka kunyenyekea. The work of the son or the work of the child, he always humbles, he also be that down. Lakini wale wa dunia wanajiinua, wako na kiburi.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Wako na dunia, wanapiga vifua because they think they live for themselves.
Yes.
They don't understand they live because of Jesus Christ.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini watoto wanajua pale pasipo wazazi wao they can't anything. They need the help of their fathers Or their mothers so that they can prevail in their lives.
Yes. Yes.
Wanasalia katika maishani mwao.
Ndio.
Sasa Paulo anatuambia tukichukua ule mfano wa wana kunyenyekea katika ufalme, naye Mungu atakuwa na uwezo wa kutukweza, atakuwa na uwezo wa kutuinua katika ufalme wake, ili ukapata kuwa na uwezo wa kutimiza matakwa yake ama mapenzi yake anaotaka tukapate kutenda.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
If God cannot lift you up, huwezi fanya mapenzi yake.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utatimiza mapenzi ya dunia, na mapenzi ya dunia ni vile matakwa shetani anahitaji.
Yes. Yes.
Sasa utazifanya zile kazi za shetani, ndizo utakuwa unatimiza.
Ndio. Yes.
Lakini wakati unaposhuka chini, Mungu ni mwaminifu, atakusafisha, atakutakaza na yeye atakuinua.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Akishakuinua, he will give you the power to accomplish his ministry, ama kufanya kazi yake vile inavyotakikana katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Inasema katika Yohana hiyo 1 mstari wa 11, alikuja kwa wale wake, lakini wale wake hawakumpokea. Lakini waliompokea akawapa the power to become the sons, and they are the sons in his kingdom, and they are not the sons born by blood and flesh, but they are the sons who are born by blood and not blood, by the Spirit and the power in the Spirit of God Jesus Christ. Hallelujah. Ni wale wana wamezalishwa ndani ya Roho wa Bwana akae ndani ya Kristo.
Amen. Yes.
Hallelujah. They have not been born of the flesh, of the blood, lakini wamezaliwa katika damu ya Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Hivyo akawapa the right to become the sons in this kingdom. Sasa anasema pale juu, kwa damu yake inatusafisha kila wakati.
Yes.
Ilipotiririka pale msalabani, the Bible says in Waebrania 12:4, damu ya Yesu inanena mema pale msalabani kuliko vile damu ya Abeli ilivyonena mahali pale kwa mchanga.
Yes. Ndio. Amen.
Wakati unaposafishwa na damu ya Yesu Kristo, that blood starts speaking good upon your life. Damu ya Yesu inapokutakaza, damu ya Yesu inapokusafisha, inaanza kunena mema katika maisha yako, inaanza kunena mema katika nyumba lako, inaanza kunena mema katika huduma lako.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Na wakati damu ya Yesu inapoanza kunena mema, hapo ndipo Daudi akatuambia, nazo zile mitego zikavunjika vunjika.
Ndio. Yes. Ndio.
Maanake inasema iliponyunyuziwa chini ya dunia, nayo makaburi ikafunguka, milango ikaachilia, watu wakatoka wakiwa wazima.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So you need the blood of Jesus Christ to cleanse you so that it can start speaking goodness upon your life.
Yes.
Na kama ulikuwa na vifungo, zile vifungo itazivunja vunja vile Mungu anavunja vunja mitego yule adui alikuwa anategea Daudi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because in the beginning there was word, and that word was with God, and that word was God himself.
Ndio. Yes.
Sasa Daudi ametuambia Mungu angekuwa upande wetu, mwanadamu angekuwa ametumaliza, Ibilisi angekuwa ametuua, hatungekuwa mahali pale tuko hai, maji mengi ingetubeba, lakini maanake Mungu alikuwa kwa upande wetu.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shetani akashindwa na malaika zake, shetani akashindwa na mbinu zake, shetani akashindwa na ufalme wake, na tukawa wana katika ufalme wake Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asifiwe tena tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na tena.
Na ni ule ufalme unaonena mema na baraka, au ni wa dunia.
Yes.
Kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia.
Ndio.
Watu wa dunia huongea ya dunia, maanake hawana Mungu ndani yao.
Ya dunia. Yes.
Lakini walio na Mungu huyanena yale yanayomhusu Jehova.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilikwambia la Sunday, ukiwa ndani ya Mungu huwezi ongea maneno 10 bila kutaja Yesu ndani.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
And because we don't belong to Christ, that's why unapatanga praise the Lord is in the church peke yake. Ukienda pale nje ni sasa mambo, umeamkaje, unaendeleaje, hakuna jina la Yesu ndani yake. Kwa hivyo inamaanisha haujatokana na kwa Mungu.
Ndio.
Eh? Unanipata kweli?
Eh.
Umetokana bado uko na ile kitovu ya mama yako ndiyo inaongea ndani yako.
Ndio.
Maana kitovu ya mama yako haina Mungu ndani yake.
Yes.
Mnanipata kweli?
Ndio.
Eh?
Yes.
Mnanipata?
Ndio.
Hii kitovu ya mama yako ni ile kitovu ya Adamu. The umbilical cord of Adam. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa inamaanisha bado Inanena katika maisha yako.
Yes.
Ndio sababu unayazungumza yale yanahusu dunia.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa unaonanga kushindwa mbele yako saa yote.
Yes.
Unaona tu hakuna kufaulu, hakuna kuendelea, hakuna kunawiri, na bado you are in the church. But those who are in the church, they proclaim, they declare, and they decree, I'm not sick, I'm healed by the blood of Jesus Christ.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi si masikini, mimi ni tajiri katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Amen.
Those are the people who are born of the Holy Spirit of the Lord Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wanaongea mambo ya Mungu, lakini watu wa dunia huyanena yale mambo ya dunia.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalia mtu wa dunia tu, marafiki zake wote ni watu wa dunia.
Yes.
Aonaka kunena mambo ya Yesu ndani yao.
Ndio.
They see what the world is saying. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vile dunia inasema, hivyo ndivyo wanaongeanga kila wakati.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Because they belong to the world.
Amen.
But we don't belong to the world. So we don't talk the things of the world.
Yes. The world.
We talk what belongs in the heavenly realms. Hallelujah.
Amen.
Ndiposa Paulo ametuambia aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye kinyume na sisi, yule anayekaa hapa duniani ambaye ni Ibilisi.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Sisi tunatokana na Mungu, yeye mjuaye Mungu atatusikia.
Ndio. Yes.
Yeye asiyetokana na Mungu atatusikia.
Ndio.
Katika hili tunamjua roho wa kweli na roho ya upotevu.
Yes. Ndio.
Hallelujah. We can differentiate.
Amen.
Tunaweza tofautisha kati ya Roho Mtakatifu na roho ambaye si mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So tukiomba siku ya leo, nataka uende kifungu cha 5 mstari wa 4 na wa 5. Hiyo Yohana 2, First John, the epistle of First John, barua ya mtume Paulo kwa Yohana ya kwanza kifungu cha 5. Inasema mstari wa 4, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani iliyo ndani yako. Rudia tena. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aminiye ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ambia mwenzako, aliye ndani ya Kristo,
Aliye ndani ya Kristo,
aliyezaliwa kwa Kristo, he has the power to overcome temptation, to overcome sin.
aliyezaliwa kwa Kristo, he has the power to overcome the sin.
Hallelujah.
Amen.
Mwenye amezaliwa na Mungu. So if you can't overcome sin, if you can't overcome temptation, it means bado you have not been born of Jesus Christ.
Ndio. Yes. Amen.
Haujaokoka bado.
Yes.
So niko na kazi ya kuombea watu waokoke. Hallelujah.
Amen.
Niko na kazi ya kuombea watu wa
Waokoke.
Zaburi amesema nini? Mungu alipokuwa upande wetu alituokoa kwa mitego ya Ibilisi, na ile mitego iliyokuwa imetufunga ikavunjika vunjika.
Yes. Kunjika.
Daudi akasema, na ahimidiwe Mungu wetu, maana kwa huruma zake ametuokoa, kwa huruma zake ametuponya, kwa huruma zake ametusaidia, kwa huruma zake ametuendesha.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maana yake ingekuwa ni mwanadamu angeshakuzika ukiwa vile ulivyo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu akakuhurumia mpaka siku ya leo ukiwa na hali kusimama.
Yes. Ndio.
Sasa nasema kinachozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu kupitia kwa ile imani tuliyopokea kwa Yesu Kristo. Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Verse 18 inasema hivi, na rukaruka kwa ajili ya wakati utajisomea tu. Niko tu bado ile Zaburi 124 mlisoma, sijatoka hapo mimi. Niko bado Zaburi 124, sijatoka hapo. Tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu atendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu amunguzi. Tunajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake Yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu za dunia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Those are being born of God Jesus Christ. They have the power ya kujilinda na mambo ya dunia.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na kujilinda ni namna gani? How will you protect yourself in this carnal world? Utajilinda na kutembea katikati ya wale watu. Paulo anasema Wakorintho wa pili kifungo cha 6 mstari wa 14 anasema, tokeni katikati yao, msije mkanguza kitu kilicho najisi, msije mkanajisika.
Yes. Ndio.
Daudi anasema eri yule mtu asiyokwenda katika kusanyiko la wenye dhambi ama wenye mizaa, wala aketi barazani mwao, bali hupenda kulitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana.
Yes. Ndio. Yes.
Huyo ni yule mtu mahali pale Mungu atambariki, Mungu atamtumia na kumuinua.
Ndio. Yes.
Sasa Paulo anaambia yule Yohana, nasi watoto wa Mungu tuko na kazi ya kujilinda.
Ndio.